Crazy Rocket now available on PMBet.
Kupangwa kwa makundi ya AFCON ambayo itafanyika pale nchini Morocco, Tanzania wakiangukia kundi C ambapo yupo Nigeria, Tunisia, Uganda pamoja na sisi Tanzania. Nimekuja kupiga story na mtangazaji wa kabumbu nchini Tanzania, Gharib Mzinga, atuambie tathmini yake kwa kile ambacho anakitazama kuelekea katika michuano hii ya AFCON ambayo itafanyika Morocco mwishoni mwa mwaka huu Disemba mpaka Januari 18. Lakini kukumbusha habari njema ni kutoka PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa ya kubashiri. Endelea kutengeneza mikeka yako kupitia promotion ya Super Royal Sports, na kama ukishinda tunaondoka na ID namba yako, na kila baada ya wiki 5 mshindi anaondoka na gari aina ya Toyota IST. www.pmbet.co.tz. Tukamsikize Gharib Mzinga. Gharib, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh?
Fresh, alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Khairi kabisa.
Bwana, wakati draw jana inapangwa ulikuwa katika mazingira gani?
Nilikuwa nyumbani, kwa nyumbani mwenyewe tu, kwa sababu mimi nyumbani mimi peke yangu ndo mtu wa mpira mpira. Waliobakia wote hawataki mambo ya mipira. Kwa hiyo nilikuwa nimeko mwenyewe naangalia ilivyoanza kwa maana ya Azam TV ilivyojiunga na matangazo saa 2 kamili na mpaka ilipoisha saa 5 kamili. Yes.
Kashuhudia pale Tanzania
Yeah, nikashuhudia of course makundi yote, sio tu Tanzania, makundi yote.
Simba. Watu wanasubiri zaidi tuone tunapangwa na nani mwaka huu.
Yeah, of course sisi ndo Tanzania ndo inatuhusu. Lakini kwa ile familia ya mpira, wale wadau wa mpira wanaangalia zaidi ya Tanzania. Tanzania of course ni topic kubwa kutaka kujua kapangiwa na nani kwenye draw hii, kundi lake na nafasi yake ilivyo, lakini kuna makundi mengine ambayo mimi binafsi kuna mataifa ambayo yanayohusudu kimpira Afrika yako ya kutosha. Kwa hiyo nilikuwa naangalia pia na yenyewe watapangiwa na nani na nani. Miongoni mwa mataifa ambayo yanaelewa sana ni pamoja na Mambas, Mozambiki. Kwa hiyo nilikuwa nataka niangalie kundi lake likoje. Taifa jingine Zambia, kundi lake liko vipi? Ivory Coast halikadhalika. Kwa hiyo kuna testi tofauti na yule ambaye anataka tu kuangalia Tanzania kapangiwa vipi na huyu ambaye anataka kuangalia makundi mengine. Yeah.
Sawa, kundi letu tupo Nigeria, Tunisia, Uganda pamoja na sisi. Ukilitazama kwa tathmini yako unalionaje?
Ni kundi la wastani tu, sio kundi la kutisha sana. Hapo heavyweight wa kumhofia labda ni Nigeria. Nigeria ambaye naamini sio timu ambayo tunaingia uwanjani kwa 100% kwamba tutapoteza. Hapana, tunaweza tukafanya kitu. Nigeria wana timu nzuri, lakini strength yao kubwa ipo katika eneo lao la ushambuliaji. Kule juu wana washambuliaji wazuri, hususan nyota wao wawili hawa, kwa maana ya Victor Osimhen ambaye ni mchezaji bora wa Afrika msimu jana na msimu huu ni Ademola Lookman. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji hatari zaidi kwenye safu ya kushambulia Nigeria. Ni wachezaji ambao kucheza dakika 90 hawajakuadhibu, hawajakufunga goli, basi uwe na safu imara kweli ya ulinzi. Lakini mbali na hapo haimaanishi kwamba hawafungiki. Safu yao ya ulinzi ina changamoto. Leo hii tunapozungumza safu ya ulinzi ya Nigeria, tunazungumza Calvin Bassey, ndio mlinzi yule ambaye unasema kumpita huyu hapo upande wake ni shughuli. Lakini William Troost-Ekong umri umesogea, sio yule ambaye tulikuwa tunamfahamu hapo nyuma. Hata ukiangalia grafu yake kama ina drop sasa hivi. Sasa hivi anacheza PAOK ya Ugiriki. So ni eneo ambalo lina changamoto, eneo ambalo kama tutakuwa na safu nzuri ya kushambulia, wachezaji wenye pesi ya kutosha, kwa sababu huyo Calvin Bassey, huyo William Troost-Ekong, wote hawana pesi ya kutosha. Kama wanapata washambuliaji wazuri kwenye pesi, inawezekana tukaenda kuwaathiri kwa namna moja au nyingine. Lakini pia Nigeria ni taifa ambalo unaona msimu uliopita ndio msimu ambao imeonekana wanapewa credit ya kujituma uwanjani. Wachezaji wake wengi wamekuwa sio wa kujituma, wengi wamekuwa wanacheza kimazoea kwa sababu ni mastaa, kwa sababu ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo msimu uliopita ndio ametuonesha testi tofauti. Sasa msimu uliopita na huu uko tofauti. Msimu huu wanakuja na technical staff tofauti. Wanakuja na Eric Chelle ambaye alikuwa head coach wa Mali msimu uliopita wa AFCON iliyopita.
Kwa hiyo kuna vitu tunataka tuvione. Nigeria wamebadilika nini? Kitu gani kimebadilika kwao kuelekea katika hii AFCON? Kwa hiyo natamani kuwaona hapa karibuni kwenye mechi za kirafiki hizi ambazo watacheza kuelekea katika AFCON, ili nione Nigeria kitu gani kimebadilika. Je, Nigeria imerudia tena kwenye makali yake kama ilivyokuwa msimu uliopita, ama anarudi tena kule kule? Kwa sababu nimemtaja wewe Eric Chelle, kocha ni Mfaransa ingawaje ni mweusi, lakini wa Nigeria wengi wame criticize hii appointment, yaani kuchaguliwa kwa huyu kocha hawajaridhika kabisa. Maanake inawezekana ikawa wachezaji labda hawakupokea vizuri. So tunasubiri Nigeria Eric Chelle itakuwaje. Upande wa pili tuna Tunisia. Tunisia ni taifa la kati kwa kati, sio taifa la kutisha sana. Wamechukua ubingwa sawa mwaka 2004 fainali zilizofanyika kwao wakimpiga Morocco fainali, lakini mbali na hapo unaona ni taifa ambalo limekuwa likijikongoja, linajivuta vuta. Ukiachana na Algeria pamoja na Misri na Morocco, Afrika Kaskazini, haya ndio mataifa matatu ambayo yanaonekana kuwa strong, lakini yaliyosalia haya kwa maana ya Libya na Tunisia wanapambana na hali zao. Tunisia kuna generation imepita hapa nyuma, na baadhi ya wachezaji mmoja mmoja ndo wanaishia, akiwemo Yusuf Msakni, akina Ferjani Sassi wameondoka. Generation hii ambayo iko sasa hivi unaona ni kama rebuilding, wanaitengeneza Tunisia nyingine, Tunisia mpya ambayo inaweza kaja kuonesha ushindani. So kwa wakati huu tunapozungumza, Tunisia bado haijajipata, ushanifahamu? Na ndio maana ukiangalia hata kwenye hizi AFCON zilizopita hapa nyuma wamekuwa wakistruggle sana, na hiyo ipo hata katika football ya ndani ya Tunisia, ligi ya ndani ya Tunisia ina struggle. Ukiangalia timu zao zimeyumba sana hata kiuchumi. Simba kampiga Sfaxien nje ndani, bingwa mara nyingi wa ile michuano ya Confederation. Msimu uliopita wale kina Etoile du Sahel, Club Africain wote walimaliza mwendo mapema mapema. Shaona ni timu ambazo hazitishi. Hawa Sfaxien pia msimu uliopita alishia group stage. Ni timu ambazo hazitishi Tunisia. Timu pekee ambayo Tunisia inawatoa kimasomaso ni Taraji Esperance de Tunis. Sasa kwa sababu tu ndio timu kama timu ya taifa ina supporters wengi nyuma yake, lakini hao Taraji wenyewe pia hawana fomu ile ya kutisha, ni wapinzani wa kawaida. So kwangu mimi naona Tunisia ni taifa ambalo linajitafuta, lina wachezaji wengi vijana ndio wanaanza kuijenga timu yao, kina Saifuddin Jaziri, hawa kina Hannibal Mejbri ambaye yuko Burnley kama sikosei sasa hivi, mchezaji alikuwa United. Yusufu Msakni sidhani kama atakuwepo kwenye hii AFCON. Kama atakuwepo sidhani kama kuna kitu kikubwa ambacho anaweza kukiofa kwenye Tunisia hii. Kwa hiyo kuna mazingira wanayapitia sasa hivi. Lakini Uganda na sisi, Uganda wametuacha miaka mingi. Uganda sio taifa heavyweight, sio taifa kubwa kimpira, ni taifa la size ya kati kwa kati tu hapo, lenyewe liko hapo katikati linaelea. Tanzania tukirudi miaka pengine 7 nyuma, 8 nyuma, Uganda walikuwa wametuacha. Unaelewa? Walikuwa wametuacha. Lakini sisi lile daraja ambayo Uganda yupo, miaka nenda miaka rudi, yuko daraja lile lile. Of course kacheza finali kama sikosei mwaka 1989, kacheza finali ya AFCON, finali zilizofanyika Ghana, Uganda kina Philip Omondi. Lakini sasa hivi sisi Tanzania tumesogea pale alipo Uganda. Kwa hiyo daraja ambayo Uganda alikuwepo kwa miaka mingi, Tanzania imelifikia. Kwa hiyo leo Tanzania na Uganda wapo katika daraja linalofanana. Umeona? Sasa hii mechi ni mechi ya 50 kwa 50. Yaani Tanzania na Uganda iko hivyo, inabakia kukaa kati. Maanake nini? Ili kundi nafasi ya Tanzania kwenda hatua inayofuata inawezekana. Nigeria of course nampa nafasi kubwa zaidi, lakini Tunisia, Uganda na Tanzania wote wana nafasi ya kwenda hatua inayofuata.
Kwa hiyo nafasi ipo.
Ipo nafasi.
Sawa, turejee kwenye vilabu. Simba Sports Club ndo klabu ambayo imebakia kwenye michuano ya kimataifa upande wa kombe la shirikisho ikiwakilisha nchi. Na kwenye robo finali ana possibility ya kukutana na timu kutoka Ivory Coast, maana yake ASEC Mimosas, lakini South Africa, Stellenbosch pamoja na Al Masry. Kwako ukitazama wapinzani ambao Simba ana possibility ya kukutana nao, ni wapinzani aina gani?
Timu zote ni nzuri, ndio maana ziko hapo. ASEC ni timu yenye uzoefu wa kutosha kuliko Simba.
ASEC wamewahi kuchukua ubingwa mwaka 1998 wakiifunga Dynamo Harare ya Zimbabwe. Nadhani kwenye watatu wao ASEC ni mfupa mgumu zaidi. Wameijenga timu yao. Unajua ASEC hata kama wanapotea hawapotei muda mrefu. Wanapotea kipindi fulani, yani nazungumzia kwenye miaka hivi karibuni. Hapa katikati kuna miaka hapa nyuma nyuma walipotea sana. Lakini kwenye miaka hii takriban 10 wanapotea kidogo wanarudi. Msimu huu hawatafanya vizuri, msimu unakuja atarudi. Wako hivyo. Kwa hiyo msimu huu nawaona wana kikosi bora baada ya kuondoa baadhi ya wachezaji wao muhimu kwenye timu, wakayumba msimu uliopita. Msimu huu ukiangalia kuna recruitment imefanyika. Kuna wachezaji wazuri wapo kwenye kikosi chao. That's why hata wamefika hapa walipofika. Lakini dhidi ya Simba bado Simba ni favorite mbele ya ASEC Mimosas. Haimaanishi Simba hawezi kupoteza kwa ASEC, lakini ni favorite uwanjani. Ameshacheza naye mara kadhaa kwenye miaka hivi karibuni. Simba ameshapata advantage mara kadhaa dhidi ya ASEC Mimosas, lakini naamini hiyo mechi ni mpya na kama ni karata basi naipeleka kwa Simba. Mpinzani mwingine ni Al Masry kutoka Misri. Ni timu iliyofanya uwekezaji, of course tunajua kandanda ya Misri intensity yake ni kubwa sana. Lakini naiona kama Al Masry akija huko anaweza kustruggle kutokana na atmosphere. Alishawahi kuja hapa mwaka 2018 akacheza na mnyama hapo, mechi ikaisha kwa sare ya 2-2. Ilikuwa na nini, mvua nyingi, taa zikazimika pale Taifa, lakini ni Al Masry tofauti na hii ya leo ambayo tunaiona sasa hivi, kwa sababu muda umepita mrefu, wamejiwekeza tena, wana kikosi kizuri. Simuoni akija kumsumbua Simba hapa, lakini Simba ana wakati mgumu akienda Cairo. Kwa hiyo naona kama kila mmoja nyumbani kwake anaweza kufanya vizuri. Nani ambaye atashinda kwenye aggregate nzuri ndio anaweza kuwa na faida. Stellenbosch ya South Africa, timu changa, wachezaji wazuri wapo akina Ashley Cupido, mchezaji ambaye alifanya vizuri akiwa na Cape Town Stars. Yuko kwenye kikosi kwenye safu ya kushambulia ya Stellenbosch. Kwa uchanga wao Stellenbosch, naamini Simba huyu ndo mpinzani mchekea zaidi kwenye hawa watatu. Kwa hiyo kama atapangiwa na Stellenbosch, namuona mnyama akiwa na asilimia kubwa zaidi ya kwenda hatua inayofuata,
Kwa nusu finali.
kwenda nusu finali. Yes, inawezekana,
Na kama Simba akichanga karata zake msimu huu vizuri, kwa namna ambavyo unatazama michuano ya kombe la shirikisho, unamuona akifika finali?
inawezekana. Ana hiyo timu, yeye ni favorite. Timu nne za juu kwenye hii michuano pamoja na Simba, USM Alger, RS Berkane na Zamalek. Hizo ndo timu za pot A, na kimsingi timu hizi zote zimetop makundi yake. Kwa hiyo hawa wanne wote kila mmoja ana nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa. Wengine wanaweza kuchukua, lakini hawa ndo wakuu, hawa ndo wanaweza kuchukua zaidi ubingwa wa msimu huu. Kwa hiyo Simba kwenye michuano hii kwa renki anadhidiwa tu na RS Berkane na Club Zamalek, lakini waliobaki wote ni wapinzani ambao anawamudu, anaweza kufanya kitu. Yeah.
Sawa, karibu turejea kwenye ligi. Uhondo wa ligi unarejea baada ya mapumziko ya muda mrefu, si ndio?
Tumetoka AFCON, tumeenda katika hapa, tumezungumzia AFCON,
Yes. Tumetoka AFCON tumekuja kombe la shirikisho, tunakuja NBC.
shirikisho, tunaenda ligi. Zote tunachanganya.
Na ligi inarejea weekend na miongoni mwa mechi ambayo watu wanaisubiri kuona kwa kile ambacho huenda walikifanya kwa timu kubwa kwa aina ya performance ambayo wamekuwa wakionyesha ni Tabora United dhidi ya Simba.
Yeah, ni kweli.
Kwako unaitazama kama mechi ya aina gani? Kwa sababu ni mechi ambayo tayari tambo zimeanza kuwa nyingi kwa wasemaji, lakini ukiangalia aina ya timu zote ambazo zinakwenda kukutana, licha kwamba Simba hapa katikati amecheza mechi nyingi sana.
Mechi ngumu hiyo kwa sababu Tabora wamepiga hatua sasa hivi. Wamesogeza level yao, wana wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao wengine wameshawahi kufanikiwa kwa madaraja ya kuridhisha Afrika, kucheza katika madaraja ya juu. The like of Nelson Munganga kacheza hadi finali, Heritier Makambo katwanga akiwa na DCMP, miongoni mwa timu kubwa, kacheza akiwa na Young Africans, kacheza hizi group stage. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha mnyama Simba dhidi ya Tabora United. Wote wana fomu nzuri katika ligi, wote wana ubora. Tabora mechi inakuwa kubwa kwa sababu ya Tabora, sio kwa sababu ya Simba. Simba tayari ashajipublish yuko pale, lakini Tabora kukua kwake, mabadiliko yake, daraja lake sasa hivi Na aina ya wachezaji ambao yuko nao ndio inafanya hii mechi kuwa ngumu. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, na ukizingatia mechi inachezwa Tabora. Kwa hiyo kuna ugumu mara mbili. Bora hata ingekuwa inachezwa Dar es Salaam. Kuna ugumu mara mbili. Na Tabora timu za Dar es Salaam karibia zote ameshazifunga. Timu pekee ambayo ilimsumbua nadhani ni JKT Tanzania. Lakini ameifunga Azam, amemfunga Yanga, amemfunga na KMC. Kwa hiyo Simba ndo anaenda kutetea flag ndani ya Ali Hassan Mwinyi. So itakuwa mechi nzuri na ngumu.
Kwa namna ambavyo umezungumza, Tabora ameshinda mechi za Dar es Salaam zote ukiachana na Simba tu mechi ya raundi ya kwanza. Kuna namna Tabora inaongezea pressure kwamba inawezekana hata kushinda mechi hii.
Eh?
Yaani kwamba kuna namna matokeo haya yanaongezea pressure kwamba tukapambane ile
Inaongezea pressure au ari?
ari, yani morali ile kwamba inawezekana.
Anyways, sidhani kama wataangalia hiyo mechi ya kwanza ilikuwaje. Watu waangalia huko. Wao wataangalia tu namna gani wanafika katika nafasi nne za juu. Nafasi ya nne katika table yuko Singida. Wanamfikiaje yule Singida ili wakawakilisha kimataifa? Nadhani ndio kibarua ambacho kipo mbele yao. Mpinzani anayefuata ni Simba. Simba ndio wale wachezaji wa Tabora ukiwaangalia ni kama wachezaji wa platform. Yaani wanapambana, kuna kitu wanakitafuta. Kwa hiyo mechi za kukufanya uonekane ndio hizi kubwa za wapinzani wa kaliba hii. Kwa hiyo wataingia kwenda kucheza na Simba kwa mission zao kwamba huyu ni mpinzani ambaye tukicheza naye tukimfunga tutatrendi. Inawezekana wachezaji wakapata malisho mazuri. Kwa mfano Offen Chikola. Offen Chikola kaimbwa sana hadi timu ya taifa ameitwa baada ya kucheza vizuri sana dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo hizi mechi ni platform yenyewe. Timu ya platform, lakini mechi pia ni platform ambayo itawaonesha wachezaji walichonacho. Watapambana sana dhidi ya mpinzani mgumu, kwa sababu wanaingia kwenye mechi wanajua kabisa kwamba huyu mpinzani ni namba 1 uwanjani. Kwa hiyo wataenda kujipambana tu ili mradi wapate matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana.